Ilivyo ada, awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa tukiwa na siha au na afya njema kabisa katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa kamati maalum ya ushauri wa uanzishaji wa academies ya michezo ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kukabidhi pia mabasi kwa timu zetu teule za Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambazo zimeweza kufikia daraja la kwanza, timu za mpira wa miguu, kwa sababu tunazo timu zingine nyingi kama mnavyojua jeshini, lakini kwa leo tuko na hizi ambazo zimeweza kuingia ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapa pole ya safari wale wote mliosafiri toka sehemu mbalimbali kuja kushiriki pamoja nasi tukio hili muhimu. Karibuni sana mkoa wa Dar es Salaam. Kipekee nawashukuru sana waandaaji wa hafla hii kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la kihistoria. Nawashukuruni sana. Sote tutakumbuka kwamba miaka ya nyuma medali nyingi za michezo mbalimbali katika mashindano ya kitaifa, Afrika Mashariki, ukanda wa Afrika, Jumuiya ya Madola, michezo ya majeshi duniani, Olimpiki na mingine mingi zililetwa na wanajeshi nchini. Naomba nitaje chache. Mwaka 1977 Sergeant Marekwa Zakayo. 77 ni siku nyingi, ni historia. Kwa hiyo wengi mnaweza mkaa hamjui, lakini huyu Sergeant Marekwa Zakayo alikuwa bingwa wa taifa wa kutupa mkuki kwa wanaume, wakati wa bingwa wa taifa wa kutupa kisahani na tufe kwa wanawake alikuwa Sergeant Catherine Nyamko. Wanajeshi hao. Ndugu zangu na wanamichezo wenzangu, Private Benjamin Mwangata, hili jina nafikiri mtakuwa mnalikumbuka kidogo. Alikuwa bingwa wa ndondi katika uzito wa fly mwaka 1986, lakini pia mwaka 1987, bila kumsahau Sergeant Taji Selemani Kidunda ambaye mwaka 2020 alishinda mkanda wa PST na mwaka 2021 alishinda mkanda wa World Boxing Federation WBF katika uzito wa super middle. Kwa upande wa riadha mwaka 1977 Luteni Emmanuel Ndiemandoi akiwa luteni usu wakati huo alishinda medali ya dhahabu katika mbio za full marathon katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati yaliyofanyika nchini Somalia. Yupo pia Private Josephine Nate Nangai ambaye mwaka 1982 alikuwa bingwa wa taifa katika mbio za mita 3000 kwa wanawake. Tuwakumbuke pia wanariadha maarufu Meja Philbert Bayi, Kanali Juma Ikangaa na wengine wengi wengi. Wote hawa walikuwa wanatoka jeshini. Aidha, mwaka 2017 Sergeant Alphonse Felix Simbu akiwa kijana wa JKT, wakati huo hajaingia jeshi, alishinda medali ya shaba katika mashindano ya dunia ya riadha jijini London, Uingereza. Mwaka 2022 pia Sergeant Simbu alishinda medali ya fedha mashindano ya Jumuiya ya Madola yaliyofanyika jijini Birmingham nchini Uingereza na anaendelea kufanya vizuri kimataifa hadi leo. Kwa upande wa riadha wanawake mwaka 2023 Koplo Magdalena Shauri alishinda medali ya shaba katika mashindano ya Berlin Marathon yaliyofanyika jijini Berlin, Ujerumani na akavunja rekodi ya taifa full marathon kwa wanawake. Juzi tarehe 25 Februari 2024, Sergeant Taji Jacqueline Juma Sakilu, huyu namfahamu vizuri kwa sababu ni miongoni mwa Vijana niliowalea. Ameshinda medali ya shaba katika mashindano ya RAS yanaitwa RAK yaliyofanyika katika Falme za Kiarabu, naye pia amevunja rekodi ya taifa half marathon kwa wanawake. Vile vile Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina historia nzuri kimataifa, kitaifa na kimataifa katika michezo mingi kama vile mpira wa kikapu, netiboli, mikono, wavu, mieleka, magongo, gofu na mingine mengi. Hata hivyo, katika kipindi cha miaka hivi karibuni, umahiri na ubora huo umepungua kidogo, na hicho ndicho kilichonisukuma kuongeza nguvu katika eneo hili ili jeshi liweze kuibua vipaji vingi vilivyopo katika kila pembe ya nchi na kuviendeleza ili taifa liweze kupata medali nyingi zaidi, ikizingatiwa kuwa pia itakuwa ni fursa ya ajira kwa vijana itakayowasaidia kuboresha maisha yao na ya jamii kwa ujumla. Aidha, ikumbukwe pia kuwa kwa jeshi michezo ni sehemu ya kazi yetu, hivyo ufanisi katika upande huo ni tafsiri ya utayari kwa utekelezaji wa majukumu yetu. Pia tafiti zinaonyesha kuwa a healthy body leads to a healthy mind. Fikiri ukitafsiri kwa Kiswahili inajitafsiri vizuri tu. Afya ikiwa nzuri ya akili ya mwili, basi na afya ya akili na yenyewe inakuwa nzuri. Pia michezo ni furaha, afya, ushirikiano na udugu kama ulivyoandikwa hapo kwenye ubao wetu. Michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni mshikamano wa kitaifa na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu na wana michezo wenzangu, kama ilivyosemwa na mkuu wa tawi la operesheni na mafunzo, nilipokea mapendekezo ya uanzishaji wa kituo hivyo vya michezo vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania au academies, akademia za michezo za JWTZ au kwa Kiingereza tunasema TPDF Sports Academies. Na baada ya kufanyia kazi mapendekezo hayo, niliona ni vyema kushirikiana na wadau mbalimbali kama vile Jeshi la Kujenga Taifa, Baraza la Michezo Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, vyama vya michezo nchini, Shirika la Utangazaji la Taifa, EFM Radio, NTV E na wengine ili kupata timu yenye wataalamu waliobobea kama walivyosikia wasifu wao katika utambulisho katika utambulisho wao. Pende tu kutambua kwamba kamati hii kwa kweli imeundwa kitaalamu, sababu ina wanazuoni waliobobea kwenye michezo, kamati na madaktari, kamati ina wanajeshi. Kwa hiyo hapo ukitaka nguvu zipo, ukitaka soft power kwa maana ya kichwani zipo, kila kitu kipo hapo. Kwa hiyo hii kamati kwa kweli ni matumaini yangu makubwa kwamba inaenda kufanya kazi yake iliyotukuka. Nimeteua timu hii nikiamini kwamba kwa umoja na ushirikiano wao jeshi litaanzisha na kuendeleza akademi bora za michezo na endelevu kwa ustawi wa taifa letu. Kusisitiza hilo, na nukuu maneno ya Stephen Paul Jobs, ni marehemu kwa sasa, lakini ni mtu maarufu aliyekuwa mfanyabiashara maarufu, mvumbuzi na mwekezaji wa Kimarekani aliyesema, "Great things in business are never done by one person. They are done by a team of people." Kwa hiyo hii ilinipelekea kuunda timu ambayo ina mchanganyiko kama huo niliousema sasa hivi. Nikiendelea kuamini maneno ya Steve Jobs, nimeipatia timu hiyo jukumu la kuandaa andiko dhana la uanzishaji wa vituo Hivyo vya michezo vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kufanya utafiti na tathmini ya vituo hivyo baada ya kuanzishwa na kulishauri jeshi namna bora ya kuendelea kuimarisha na kuboresha vituo hivyo pamoja na majukumu mengine nitakayokuwa nayatoa kwao kadri itakavyobidi kufanya hivyo. Nipende tu kusema leo tumekuja kuzindua hii kamati. Hii kamati hatujaipatia kitu, tunategemea kutoka kwenye vichwa vyao. Nataka niwaambie wanakamati, hata eneo la kuweka vituo hivi sisi hatujalifanya, lakini tunaamini kupitia ninyi mtatufanyia kazi hiyo iliyotukuka. Ni matumaini yangu kuwa majukumu hayo yatatekelezwa kwa weledi wa hali ya juu na malengo yaliyokusudiwa yatafikiwa, ikizingatiwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, amekushafungua njia au fursa nyingi kwa Watanzania ikiwemo michezo. Mnaweza mkaamini au mkaona mfano mzuri anavyozitreat hizi timu zetu. Mfano, hivi karibuni kuna timu inaitwa sijui Simba ilimfunga mtu mabao 6, mtu wa kutoka nchi za nje. Ilibaki kidogo kibubu cha mama kiishe, lakini mama bado anasisitiza kwamba fungeni mtakavyofunga, kibubu hichi hakitaisha, nitawapa. Ni namna ambavyo inaonyesha Mheshimiwa Rais anavyoipenda na kuijali michezo yetu. Ndugu zangu na wanamichezo wenzangu, ufanisi wa vituo hivi utasaidia vijana wengi zaidi kushiriki michezo mingi katika ngazi mbalimbali na kuitangaza nchi yetu pamoja na vivutio vyake vya kitalii duniani kote, hivyo kuliongezea pia taifa letu kipato. Nitapoelekea kuhitimisha, nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipolishukuru tawi la operesheni na mafunzo linaloongozwa na Meja Jenerali Ibrahim Michael Muhona, kurugenzi pia ya utimamu wa mwili, michezo na utamaduni iliyopo chini yake, pamoja na mratibu wa shughuli hii Brigedia Jenerali Hassan Mabena, kipekee kabisa kwa kuratibu vyema mipango ya uanzishaji wa akademi hizi. Aidha, kama ilivyosemwa tayari na mkuu wa tawi la operesheni na mafunzo, niliahidi kutoa usafiri kwa timu za jeshi zinazoshiriki mashindano ya ligi kuu ya mpira wa miguu Tanzania bara. Lakini wakati tunatoa ahadi hiyo tulikuwa na timu tatu. Huu ndio ukweli: Mashujaa FC, JKT Tanzania FC na JKT Queens FC. Hivyo, pamoja na uzinduzi wa kamati hii maalum leo nimeshakabidhi mabasi matatu kwa timu hizo teule. Aidha, timu ya Amani Queen leo hawakupata basi lao kwa sababu ambazo nilizozisema. Hata hivyo, tunaendelea na mchakato wa kutafuta basi la nne kwa ajili ya timu ya Amani Queens. Litakapowasili nchini, nao watakabidhiwa basi lao kama tulivyofanya siku ya leo. Amani Queen mpo? Mbona sauti ndogo? Ahadi hii hamuiamini? Amani Queen, nyosha mkono. Haya, nawashukuruni sana. Msio na wasiwasi, na nyinyi pia basi lenu litawasili muda sio mrefu. Baada ya kusema haya, nawashukuru tena waandaji wa hafla hii. Ninaishukuru sana kamati teule kwa kukubali uteuzi huo, na niwashukuru wote wote mliohudhuria katika hafla hii. Niko tayari kuizindua kamati hii ambayo inaenda kutufanyia shughuli hii ya kuratibu au kuanzisha hivi vituo vya michezo vya jeshi. Nimetembelea, nimeona kamati nyingi sana. Sijawahi kuona kamati inatajwa alafu haipiti mbele. Nani anapinga? Kamati ikitajwa kawaida huwa inapita wapi? Inapita mbele, watu wanaiona.